A school in Ruiru constituency, Kiambu County, has received two new classrooms which are hoped to decongest the overpopulated public institution. Crowded Kahawa Wendani Primary is among schools in the populous constituency where over 40 other classrooms are under construction, even as the government continues to fast decongestion for smooth learning by junior secondary school learners. Other schools where construction of JCC classrooms is underway are St. George's, Quixota, Ruiru Boys, Mutuya, Manguo, Githothua and Kimbo Primary Schools. According to Ruiru MP Simon King'ara, most schools in the area do not have enough classrooms, a challenge that his office seeks to address with the help of local investors. King'ara said that for JCC to operate effectively, the requirements including classrooms, textbooks, trained teachers and so on need to be put in place in the wake of delayed release of National Government Constituency Development Fund, that CDF. The lawmaker revealed that the government has begun releasing the kitty in bid, which he revealed will go a long way in paying school fees for learners, most of whom are still stuck at home awaiting bursaries.
Madarasa haya mawili ya yale yatakuwa yakitumika na junior secondary, baada ya kujenga madarasa mengine 10 ng'ambo ile yale ambayo inatumika na classes zile zingine. Sisi tukitumia pesa ya serikali tutaendelea kuona kuwa tumeweka kipaumbele masomo, kwa sababu bila masomo nchi yetu itadidimia kimaendeleo. Na mbali na kujenga madarasa hapa, tuna madarasa ambayo yanaendelea kujengwa zaidi ya madarasa 40 kitu na tano hivi naendelea pale St. George's School inajengwa, tunajenga huko Ruiru Boys.
Imekuja wakati ambao unafaa, kwa sababu wakati tulifungua shule hii muhula tulikuwa na demand sana. Wazazi wengi ambao walikuwa wametarajia kwamba watapeleka watoto kule junior high school, secondary, wakati serikali ilibatilisha ikasema kwamba junior secondary zikuwe domiciled kwa primary, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya resource ya madarasa. So na